The last time I hosted you lied to me kwamba you are really working hard to ensure that this region inakuwa moja. And you told me ANC and Ford Kenya were actually about to merge. Mheshimiwa, can we start from there? Vipi huu moja huwa?
Let's start from there. Wajua mimi sidanganyi. Kwanza kwa sababu mimi ni Mkristo, lakini more importantly kwa sababu maadili yangu hainikubali. Just say it like it is. Eh? Tulikuwa na matumaini kubwa sana huo wakati tulipozungumza.
Naam.
Tulikuwa hata na mchakato rasmi ambao ulikuwa umeanzishwa kati ya ANC na Ford Kenya. Lakini ukaenda ukafifia kidogo, haujakufa lakini ukafifia. Unavyoona tangu juzi sasa umeamuka tena. Hizi vyama viwili vinafanya kazi pamoja. We have been together in many places explaining ni nini inaendelea kwenye hii region yetu ya Western mwanzoni, to start with, na Nairobi pia kuna mikutano mingi sana. They are again working together. Hizo mbili zikifanya kazi pamoja, umuhimu ni wa hizo mbili kuja pamoja ni kwamba vyama vya maana Western vitakuwa vimekuja pamoja. Ni hivyo viwili tu ambavyo
Kwa hivyo lazima kinara wa Ford Kenya ngoje moto wake kwa nyumba yake ndio aone haja ya, because as you're talking about umoja, ni umoja wa kipande cha chama na labda chama kingine.
Hakungoja, hakungoja. Sitaki kuzungumzia sana upande wa Ford Kenya, lakini unajua ukiwa na uasi wa aina yoyote na watu wa media wafanye nini, waweke uzito sana upande wa uasi, inaonekana kuna vyama viwili, chama ni moja tu, Ford Kenya. Whether it will turn out to be Wamunyinyi and Eseli, I don't know. But so far, Senator Weta is very much in charge of the party. Mwisho itakuwa tukienda kwa kura fulani, na ndio watu wenye wanachama wao kila pahali waliko ndio wataamua ni pande gani wangependa kwenda kati ya huo uongozi mara mbili. The only challenge ni kwamba ukiwa na uasi usiwe ule ambao una msukumo kutoka nje. That's the problem. And we have evidence kwamba kumekuwa na mikutano various places ambao wamesema njia moja ya kutoa hawa wawili ambao hakuingia kwenye miungano ambayo inaundwa is kuzitoa. And that's my biggest problem. Na hiyo ya haya mabadiliko ambayo imetendeka, walijaribu kwa Ford Kenya na hata wakaanza kujaribu kwa ANC and so on. Hiyo msukumo ambayo ina energy kutoka nje, hiyo sio kitu ya kukubali. Sisi wenyewe we can change our leadership.
Kwa hivyo wewe huruhusiwi kulalamika wakati unahisi kwamba mambo ndani ya ANC hayakwendi sawa, kwa sababu ukilalamika itasemekana kwamba ni kutokea nje ya eneo.
Hapana, tunalalamika. Wajua anavyosema hivyo, hiyo ni kutafuta sababu za uasi. Hata kiserikali, military government will always say tumekuwa na hii hapa, it's a standard menu, eh? Ukiitumia tu you can use it on any institution. Sisi tuna ANC tuna waasi wa kutosha unavyojua. Sitaki kueneza majina yao, I don't want to publicize their names, but mara nyingi ni watu ambao wangependa kutoka. But when you have meetings, people express all kinds of opinions, and I'm sure it's the same thing in Ford Kenya. Ukweli tu ni kwamba kuna watu ambao wajihisi wako tayari sasa kwa uongozi na hawana wakati wa kungojea ati mpaka wakati ambao huyo mtu mwenyewe atasema nimechoka, ama labda kura iko mbali, hawataki kungoja. That's a normal thing. The quality ya hii vyama, the quality of all these parties is not much different. Mimi nilikuwa mwanachama mwanzilishi wa ODM, nikawa chairman sio tu wa constituency, chairman wa hii county, ODM chairman for this county, and I understand how it works. And mtu akikwambia kwamba hapo ndio kuna nafasi ya kusema lolote utakalo, you be completely misled. Wale ambao walikuwa kwa Jubilee ambao ilikuwa nasema hapa kwetu sisi naweza kusema lolote utakalo. Sasa angalia ukiwa kwa Jubilee kama unaweza kusema lolote utakalo. So parties are very much at the same level. Our problem tu ni kwamba kuna watu ambao wanajihisi labda wako tayari kweli, wangependa uongozi na hawaoni nafasi haraka ya kupata huo uongozi. The problem is ukitoa mtu kwa njia ya uasi, you will also be taken out kwa hiyo njia. And that's a long history in In some parties that we have got, that we have had in Kenya.
Mara ya mwisho tukizungumza, Mheshimiwa Bunyasi,
Kwa hivyo sikukudanganya, nilikuambia tu kwamba tulikuwa kwenye Mchakato.
mchakato. Mara ya mwisho tukizungumza, eneo la magharibi lilionekana kuwa na vinara wawili, Moses Masika Wetangula, kinara wa chama cha Ford Kenya, sijui nimuite kinara ama nimuiteje, lakini amesema bado ni kinara kulingana na tathmini yake pale anapoketi. Na vilevile Musalia Mudavadi, kinara wa chama cha ANC. Hali sasa inaonekana kuwa tofauti. Eugene Wamalwa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, anayewatawaza Francis Atwoli, ongeza hao wawili hapo vipi?
Umesema vizuri sana, wametawazwa na Francis Atwoli, si ndio? Ajua
Mudavadi alitawazwa na Francis Atwoli. Let's also not forget.
Kitamaduni.
Naam.
Yeye ilikuwa kitamaduni. Alikuwa, he was a facilitator kwa huo, anyway, hawa ngali our sons ambao wako kule juu, Eugene sasa ni waziri, amekuwa waziri kwa muda in the last administration na hii Oparanya amekuwa waziri, the governor. These are all senior leaders in Western. But senior leaders, seniority is not the same thing as being on the front line leadership. Eh? The seniority ya kuwa governor, say for example, is elected, ile wa hata na wangu wa Busia yuko ndani, is elected in Kakamega, and in respect of Kakamega, he is the leading elected politician. But Eugene, by the way, Governor Oparanya ni mwana ODM, hana chama. Eugene ni wana Jubilee, hana chama tofauti na wale ambao ni wakubwa wake. Sasa tu kwenye mchakato wa wale ambao wanataka urais, na sioni njia yote Oparanya anaweza taka urais ikiwa kinara wake yuangali yuko na kuambiwa Mkenya yote kwamba Oparanya atamtoa Raila ndiye awe candidate, hiyo ni utoto, hiyo haiwezekani. Tunaelewa vizuri. Eugene aliachilia chama chake kikamezwa. Kwa hivi sasa hana msimamo wote, he cannot challenge leadership in Jubilee akiwa anataka kuwa president. If he is planning to have a party ambayo hatujui sasa, ama Oparanya if he is planning hatujui hiyo sasa. Na unajua elections are only 2 years away, almost exactly. Huwezi kuanzisha chama out of the blue and then contest that election. We have seen where that happened, it does not succeed. We in ANC know that kwamba you can't, this thing had to take time. You go through this test. Kwa hivi sasa wale watu wangelikuwa wawili, but I think only one has expressed his view kwamba anataka kusimama urais, ni Musalia Mudavadi. Mheshimiwa Weta is eligible, but he has not made that pronouncement. He's capable of being a president. All this, we are very, very good leaders in Western kwa jumla. Even those that I've mentioned, they can be president. CS Eugene could be a president. Nani huyo Oparanya could be a president. Ojaamong could be a president. Really. But the truth of the matter is that none of them is seeking presidency. Hao wanatafuta kura kuwapelekea wengine. See, they're looking for a rental market ya kura zetu. That's a big difference. And the difference is very important kwa sababu kujitokeza kuwa candidate wa urais ni kitu muhimu sana. It's not just your preparedness but your willingness inside to go through your process. Sio rahisi. Na hawa jamaa, they are making noise, but they're not making noise as presidential candidates. They're simply making noise as senior leaders, and they are senior leaders, looking for votes to rent them out. My stance, hilo ndilo swali tulizungumzia during the break. My stance ni kwamba, na kuna wengine wengi ambao wanakubaliana na mimi kwamba for once tunataka sisi watu wa Western to express nationalism of Western. Tuwe pamoja, tusukume pamoja, msukumo mmoja with the parties that are either aligned, or parties are aligned or they are actually, even if we have unity is good, unified, that will still be good, so that watu wengine Kenya pia can go along with us. But not mobilize these votes to rent them to somebody. We want to mobilize these votes behind somebody who is declaring to be a president. Not one who is saying, "I'm senior enough, so I have a following." Yes, you have a following. But where do you want to take the following?
Mheshimiwa Bunyasi, nitaomba unipatie ruhusa nikuhukumu kwa maneno yako sasa hivi.
That's the big thing. Sawa sawa.
Unahisi kwamba kivyo vyote vile Musalia Mudavadi atakuwa debeni 2022?
Atakuwa debeni liwe liwalo, is that we say, liwe liwalo, he'll be a candidate in 2022 Kwa urais.
Wa urais.
Yes, for sure.
Kuna wale wanahisi kwamba Musalia Mudavadi is a joke. Na huwa naona hilo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Angazia chama cha ANC kwa mfano, kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi anatoka Vihiga, Kakamega, I mean, eneo la magharibi. Ukikwenda uangazia naibu kinara wa chama cha ANC Ayub Savula,
Tunao watatu. So mention all of them.
Kakamega.
Mention all of them.
Tunayemjua ni Ayub Savula.
Sasa, kutojua is not excuse.
Ukikwenda uangazie, I mean, do you really think ANC is a national party sasa hivi tunapozungumza?
Kutojua. No. Wajua, people don't understand political philosophy very well, or even the politics ya vyama very well. Haijalishi where your base is. You can reach out the rest of the republic. If you look at Jubilee, for example, you know where the base was, and you see its leadership, not only in the party, in government. It's all from two communities, two, and we are 45. So don't judge it on the basis of the number of communities. But just to correct you, Captain Yare from Garissa is the Kinara, what do you call, deputy,
Naibu kinara.
Naibu Kinara. Tandaza from Kwale, ni naibu kinara. So they are spread. Yes, Mheshimiwa Savula is also naibu kinara from Kakamega, sio Vihiga. This is different county. We have our Secretary General.
Barak Muluka.
Yes, ambaye anatoka Kakamega. And now tuko kwenye harakati ya making major changes that's going to place ANC in a completely different positioning. But I cannot discuss those since we have not announced them. So that will be dealt with. But the only thing that I want you to focus on, if you compare the quality in terms of knowledge and stability of opinion of all of the leaders in this republic, including those who are in already, where would you rank Musalia? He wouldn't be much lower than one or two of them. Number two. Kwa nini? From the experience that he has had, his capacity to discuss ideas ambazo zinakumba Wakenya, sio tu kucheza siasa, huh? To be able to confront big issues. He has talked about inflation, unemployment, public debt, vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Sio tu uchochezi na kuchochea vinavyofanyika kwenye mitandao where anybody can call you any name that they want. The seriousness in terms of looking at national issues, I think we are very strong. But lastly, the Western is in population, they are saying we are number two. There are those who think that Western are about perhaps even number one, but that we are number two. This is many enough people to be the base to reach out and the rest of the country for the support to get the numbers you need to win. So that should not be a concern at all. And when people say that, then I see what is happening in all these other major parties. It just bothers me. I wonder why they close their eyes.
Japo mjadala ni when are you reaching out, kwa sababu uchaguzi wa mwaka wa 2022 haupo mbali na wadadisi wengi wa siasa wanazungumzia Raila Odinga, Daktari William Samoei Ruto and maybe Musalia Mudavadi katika kufuatana huko, na inaacha maswali kwamba when is ANC reaching out, ni lini nyinyi mna reach out?
We are reaching out. No, we are reaching out. We don't have to do that. Ni kweli.
But anyway, to another issue, Godfrey Osotsi, mbunge maalum wa chama cha ANC mmojawapo, hukutaka kumtaja awali lakini nimemuibua, ameweza kuzungumzia umiliki wa chama cha ANC na anadai kwamba chama hiki yeye ndiye mmiliki halisi wa chama. Naona unatabasamu, sijui kwa nini, lakini kuna swala amelizungumzia la uchaguzi katika chama na anahisi kwamba tarehe ya uchaguzi ilipita, labda corona ndio imehairisha hairisha mambo kidogo, lakini anahisi kwamba wale maafisa ambao wanashikilia chama sasa hivi they have overstayed in office ukikwendana na katiba ya chama. Maybe educate us on that.
Asante sana. Bwana Osotsi ambaye alikuwa mbunge wa ANC mteule, sasa ni mbunge kwa support ambayo koti imempatia. Sasa ni mteule wa koti tuseme, sio mbunge wa ANC. Kwa sababu sisi tulishamtoa kwenye chama, na mnavyojua ndiyo alikuwa Secretary General mwanzilishi wa chama, na Tukawa na vitu vingi hapa katikati ndio tukamtoa. Haikuwa kitu rahisi, it was not light, it took a lot of discussions. Na kuna kwa mfano juzi alisema to National Executive Committee yao si watu ambao wanatosha, na mimi nikajiuliza aliyechagua hawa watu wa NEC yetu ni nani? Ni mtu anaitwa Osotsi, and he worked with them mpaka juzi tulipomtoa. Sasa si wazuri, na sijui maana ya watu wazuri. Watu wazuri must be those ambao wanatembea kwa ndege, wanaendesha Mercedes Benz, hawezi kuwa mtu ambao anafanya kazi ya mkono kwa mfano. That's our society has all these people, and representation does not depend on your luck in life. La pili, he got the facts wrong. Alisema kwamba by June 15 ilitakikana tufanye uchaguzi. No, it wasn't June 15, it was actually July 15. And we had elections in good time. In fact, before that June 15 time, he knew it was coming. And that's why he was quick to go to the media and say, hawajafanya. But he knew that the fact we had, tulikuwa tumeanza late last year, we only stopped it because of Corona. This county, kwa mfano, has finished the grassroots structures za chama, and other counties had done the same. But because of Corona, we stopped the thing. So now he was saying, oh, now they have not called such and such a meeting, when he knew that we were planning to call a meeting. Na hiyo mkutano sasa ulikaa National Governing Council. Na we have had two National Governing Council meetings now. Those issues are sorted out. The reason I said nilitabasamu ni kwa sababu you still call him that ANC member of parliament. No, he's not an ANC member of parliament. He was an ANC, yes, member of parliament, but we've taken him off our register. He had some appeals before the court, two appeals. One of them he has lost, that he was the legitimate Secretary General. Appeal court has denied that, has rejected that. So that claim yake kwamba is gone. The second one, we're expecting a decision soon also, will be on our removal of him being removed from parliament. That is also going to come. It's under the process and under process and so on. And we did that after a lot of soul searching. I can't go into the background reasons why, to be unfair now, because I would want him to sit there and I say when I say it. But there are reasons that are completely incontrovertible, ambazo huwezi kuzikataza, no, kuzikata. It was not a vague thing kwamba you are not loyal here, even though he was very disloyal. Ni mtu ambaye looks like he's very easily persuaded to go in this direction or that direction. Ni mtu ambaye anaweza kujitolea, the way you see it, where we see it is that anaweza kujitolea kukodishwa. You know, it seems he has that propensity, yeah, ya kwenda kufanya vitu kama hivi. But mengi ningalisema if we are in a two-way discussion.